MC Garab ameweza kupigiwa simu na Maimartha na kuulizwa kuhusu taarifa za kifo cha MC mwenzake MC Pilipili, na majibu ya MC Garab yalikuwa ni haya hapa.
Aisee, poleni sana.
Nimeshapoa.
Ilikuwaje mpaka akafikwa na mauti MC Pilipili?
Ah, nimeshapoa ndo tuna sikupata taarifa kamili, manake taarifa ambazo nilipata ni za juu juu tu.
Ambazo zinasemaje?
Na alikutwa tu kwamba alikutwa hana nguvu, kama ameishiwa nguvu, wakamchukua wakampeleka hospitali, baadaye ambaye kama amefariki.
Inasemekana alikuwa mkoani kikazi.
Naam,
Inasemekana alikuwa mkoani kikazi.
Dodoma, Dodoma.
Mm-mm.
Mauti amemkuta Dodoma.
Akiwa nyumbani kwao.
Hapana, nyumbani. Na sisi tupata taarifa kamili kwa tutatoa taarifa. Watu tutafanya mawasiliano.
Haya, nakushukuru sana.
So hayo ndiyo yalikuwa majibu ya MC Garab kuhusu kifo cha MC mwenzake MC Pilipili, ambapo kama ambavyo umemsikia Garab anasema alikutwa ameishiwa nguvu, wakampeleka hospitali, baadaye akawa amefariki. Alikutwa ameishiwa nguvu, wakampeleka hospitali na ndo hivyo baadaye umauti ukamfika. Kwa hivyo ni habari ambayo kiukweli imeweza kushtua watu wengi, kwa sababu kwanza imekuwa ni ghafla, alikuwa haumwi, alikuwa yuko safi, na leo ndo hivyo alikuwa Dodoma kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zake za UMC. Alikuwa mtu safi, yani hana pressure, hana shida yoyote, lakini ndo hivyo wanasema umauti haunaga hodi, kifo hakina hodi.